Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Burhan Muhammad Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefunga leo ni siku ya 15, kwa maana ni mwezi 15 leo, lakini tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka 2024. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia mwaka huu tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wale ambao wapo, lakini na wale ambao wametangulia mbele ya haki, tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kule waliko na wapandie makaburi yao. Shukuru Mwenyezi Mungu. Napenda tu kusema kwamba mwezi huu mtukufu ni wa kusaidiana, kufuturishana na kusaidiana. Si watu wote, ni wale walengwa ambao wanatakiwa tuwasaidie wale ambao hawana uwezo, kwa maana ni mayatima, maskini, wajane, mafukara na wazee na wale ambao hawana kwa ujumla, tuwasaidie. Na nichukue fursa hii niwapongeze sana, maana toka tuanze kufunga kuna watu ambao wanasaidia sana, lakini haina maana nianze kuwataja majina. Kwa mfano, hata jana kiongozi mmoja amekuja hapa amewasaidia, amegawia mayatima mchele, ngano, sukari, mafuta, tambi. Kwa hiyo na sisi watu wengine wenye uwezo, naomba basi tuwaige wenzetu, tuwasaidie wenzetu ambao hawana uwezo, ili washiriki kupata futari, na sisi kama sisi vile tunayefuturu vizuri na wao futuru vizuri, malipo yako kwa Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Tuendelee, lakini nihamasishe pia, kuna watu au viongozi wenzetu wanayetoka nchi za Uturuki, Misri, Kuwait wanachinja, wasije wakafanya, maana wao wanachinja wanawagawia watu ambao si walengwa, na wale ambao si walengwa wakishapata, kwa mfano kondoo, ng'ombe, wanaenda kuuza sokoni au wanauzia kwa kina mama ntilie. Hiyo haifai. Wakishachinja waangalie, kwa sababu wao wamekuja nchini Tanzania mkoa wa Singida kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo waangalie walengwa, wagawie mboga zile kama mafuta, chochote kile wanachohusika wao, wapate wale walengwa, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hata mimi sitaki wanipe, wanatakiwa wawape wale ambao wamekusudiwa, kwa sababu wao si wao wanayetoa. Wanayetoa ni wako kule Uturuki, wako Misri, hawa ni wafanyakazi. Kwa hiyo wasije wakafanya vitu ambavyo sivyo, wagawe katika haki, sadaka iende au zaka iende kwa wale walengwa. Ndugu zangu, kwa wale Waislamu basi niombe tushirikiane, tuheshimiane, tupendane katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuwe kitu kimoja na tufuturishane, lakini pia tutoke katika ibada za usiku na tuswali tarawih. Kwa wale ambao wanaswali isha tu alafu anarudi kulala, hiyo sio vizuri. Na hata kama kuna mpira usiangalie mpira, nenda kafanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Na mwezi mtukufu, miezi 11 tumeachiwa, lakini mwezi mmoja huu tujitahidi tupambane ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu. Inshallah.